Mwanaume toka umeondoka asubuhi ndo unarudi saa 8 za usiku. Unaweza kuniambia hizo uko unafanya nini huko mpaka unarudi sasa hivi?
Wa mzuri.
Vipi? Eh?
Yaani mzee leo umenifurahisha sana. Hizo kodi unazonipigia leo au umetisha. Naona mji umeshauzoea. Umeanza kupendeza mwenyewe. Piga dogidogi yako mwenyewe mpaka la. Umependeza.
Asante, nashukuru mwanangu.
Umependeza sana.
Oya. Nisikilize nikuelekeze kitu kimoja changu. Umeelewa? Mimi sipendi zesheni. Kwa sababu ukiniletea zesheni mwenyewe mtu wa zesheni za kwa zeshenika, si unajua? Wewe mshikaji wako mko umetoka wapi?
Haya yote unataka wewe, nakwambia. Haya yote unataka wewe. Leo polisi, kesho mahakamani, mimi naingia madeni tu kila siku dogo, kila siku anadai yake. Kila ninapokutana naye mimi sina raha. Mimi natoka gengeni nimekutana naye.
Naona mji ushauzoea. Unaionaje hali ya hewa?
Unajua kipindi kile nilikuwa napata shida kutokana na hali ya hewa ya kule nyumbani na huku ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa kweli kwa sasa kidogo nimeanza kuzoea.
Mimi na jambo nataka niongee naye. Hivi una mtoto mwingine tofauti na Alex?
Hapana, sina mtoto mwingine tofauti na Alex. Ila katika ujana wangu nimekataa mimba zilizokuwa nyingi kidogo kwa mama tofauti tofauti.
Sasa kwa nini huoni kama hiyo ni hatari?
Si kipindi hicho ujana. Ujana kipindi hicho. Unahisi kwamba kama nitakuwa na watoto wengi na majukumu yatakuwa mengi. Na kwa vile niliishi sehemu mbalimbali vijijini huko katika kazi zetu za nguvu kwa nguvu, nikahisi kabisa familia yangu inaweza ikapata shida. Na ndio maana sikupenda kuwa na mtoto mwingine zaidi ya Alex.
Jirani zako anapenda kuongea sana. Umeelewa? Mimi nataka mimi sikuzingatii. Eh?
Wewe si unapenda maisha ya kunyanyasa?
Ngoja nisikilize kwanza, usipende kunipanda kichwani kicha wangu. Usipande kichwani, unajua mama moto.
Tena kuomba mama mzuri yani, kausha kabisa yani, usinipande kichwani kiasi hicho, umeelewa? Wewe dogo janja basha yako unajua. Umetoka kumalizana vichakani afu mara kumaliza michezo yenu yani unajifaa kujipitisha pitisha kwangu bado nione nitetee kesi yenu ishe kibali au sio? Unachukulia poa, unachukulia niweza kicha wangu. Msipendi unajua mama mzuri.
Wewe chukulia hivyo hivyo unavyojua kuchukulia.
Au sio?
Shanisikia eh? Chukulia hivyo hivyo unavyojua kuchukulia. Haya yote matatizo unatafutia wewe. Mara polisi, mara mahakamani. Dogo anadai hela yake, sio umemletea mizaga hapa, sio mizaga. Mimi mwenyewe nikajua tu kama mizaga udogo anaweza akachukua kwa 150 yake. Nikikutana naye gengeni zesheni. Nikikutana naye wapi zesheni? Eh?
Nisikilize kichangu. Sikumbushe vitu vilivyolala ni kwa sababu mwenyewe umeniingiza cha kike ambacho unaogopa. Unajua kabisa kama hiki ni cha kike umeenda kunitia aibu hapo sema unataka kutia aibu, unaelewa? Unanielewa?
Sasa mbona hii inakaa tofauti kwa Alex? Maana toka nimeishi na Alex ni kwa kweli sijaipata hata ujauzito wala kichefuchefu wala kuhisi wala hata nini. Mimi kidogo hiyo kitu inanipa wakati mgumu sana. Nakuwa najifikiria labda pengine kuna tatizo gani la kifamilia au kuna kitu gani kinaendelea juu ya Alex.
Naweza kuamini ama nisiweze kuamini juu ya hilo, kwa sababu nyinyi sasa hivi wenyewe kuna kitu mnachoita uzazi wa mpango. Hivi hakuna mipango yote aliyopanga Alex juu ya kupata familia?
Hapana, kwa upande wangu mimi situmii chochote. Sasa kwa upande wake yeye pia anasema hatumii chochote. Sasa hicho kitu mimi kinanipa wakati mgumu sana. Ndio maana nimeamua nije kuzungumza na wewe kama mzazi wa Alex.
Ila bado kuwa kwenye subira, bado.
Mimi na miss kupata mtoto. Na time unaenda, umri unaenda, alafu Alex naona hajali kabisa kuhusu hilo. Au hutaki kuitwa babu?
Usione ile sikio kwa kuwa nimelizima zima nimelifunika funika kwa kichwa kwamba mimi nimelizika nalo. Mimi pale nimezailika sasa nimezuia hisia kiutu uzima. Tuheshimiane mshikaji wangu. Wewe na kicha wako tamalizana nyinyi.
Sikiliza nikwambie ujue. Oya, oya, wewe jikatae tu lakini haya yote unasababisha wewe. Wewe haya yote unasababisha wewe. Hapo ngoja sasa hivi ung'ang'aniwe kama mimi utauona mguu wangu. Sio unanitiatia losi tu kila siku. Mimi nimekuwa nonga kukaa na mtu kama wewe. Mimi nakuchukulia wewe sela msela, lakini msela yenyewe unapenda uking'ati hatari. Mimi kila siku losi tu, kila siku losi tu kwa sababu yako.
Lazima uitwe babu kwa sababu wenyewe umri umeenda. Usio kaje mjengoni humu hamna kajikuka kuchezea chezea, anakuita babu si nini. Vitu kama hivyo.
Mimi nafikiria wewe fanya subira tu kwa Alex. Fanya subira kwa Alex, nafikiri kwamba kizazi anacho na mtapata watoto. Mtacheza na wajukuu zangu siku moja ndani ya nyumba.
Sawa. Leo una surprise yako. Leo nataka niingie mwenyewe jikoni nifanye makuli mwenyewe, nipike mwenyewe ule chakula changu. Maana toka umekuja humu ndani hujai kula chakula changu nilichopika mwenyewe kwa mkono wangu. Au pendi mimi nikupikie?
Sawa, nitashukuru juu ya hilo. Nitashukuru sana.
Haya, mimi niko ndani mara moja.
Sawa mama.
Wife,
Hivi sasa hivi saa ngapi? Mwanaume toka umeondoka asubuhi ndo unarudi saa 8 za usiku. Unaweza kuniambia hizo uko unafanya nini huko mpaka unarudi sasa hivi? Yaani umezunguka huko na mara zako, umetamba nao, nani, mwisho wa siku unaletea janaba hapa nyumbani, si ndio?
mke wangu, unanikosea. Unanivunjia heshima kabisa mke wangu. Hivi mnadhani kwamba wanaume wote kila wakichelewa kurudi nyumbani kwao wanakwenda kufanya umalaya? Au unadhani wanakwenda kufanya uzinzi? Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja mke wangu. Subiri nikwambie kitu mke wangu. Unajua nyinyi wanawake mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Mnadhani sisi wanaume tunavotoka, tunavochelewa kurudi nyumbani, mnadhani kwamba tunakwenda kufanya umalaya au tunakwenda kufanya vitu ambavyo havistahili kufanyika. Nilitegemea mke wangu utaniuliza, mume wangu umetoka wapi? Mume wangu kuna shida gani ambayo imekukuta? Lakini narudi unanifokea na kukutana na vitu ambavyo nimetoka kuchoka akili, na kuja na kukutana na vitu ambavyo pia vitanichosha akili. Wife, sisi wanaume huwa hatupendi hivyo. Sisi wanaume tunapenda kubembelezwa. Sisi wanaume tunapenda kupendwa. Kwa sababu hujui ni mangapi ambayo tunakutana nayo huko nyuma. Haujui ni changamoto gani ambazo tunazokutana nazo huko nyuma. Tunatarajia tukirudi nyumbani tufurahi, tubembelezwe, tuenjoy. Lakini narudi nyumbani unanipa mawazo. Unategemea nitakupenda vipi? Hivi unafikiri ni wanawake wangapi mimi huko nje wanaonitaka? Unafikiri ni watu aina gani huko nje wanatamani kuwa na mimi? Lakini mke wangu nimekuweka ndani, kwa maana wewe ndo mwanamke pekee ambaye ninayekupenda na wewe ndo furaha yangu tosha.
Basi tukalale.
Sipendi.
Tukalale. Twende basi.
Lakini vipi umeshakula?
Chakula kiko chumbani, wewe twende ukale.
Mtoto wewe. Vipi mzee wangu?
Alex, leo nimeamka mwili wangu naona kama hauko sawa vile, kama mtu anataka kupatwa na homa.
Asa mzee, sijakuelewa. Haupo vizuri kivipi? Yaani shida ni nini? Tatizo ni nini? Kuna shida gani au kuna changamoto gani ambayo imetokea hapa ndani? Mzee, niambie, mimi ni mwanao. Kama kuna chochote ambacho kimekuuzi, kama kuna chochote ambacho kimetokea hapa ndani, niambie mzee wangu.
Sawa Alex, wewe ni dokta, lakini nahisi mwili huu sio kwa ajili ya homa tu. Nimekumbuka sana nyumbani kwangu.
Vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Jama udisanga.
Jana tumerudi late sana. Nadhani kwa saa 8 hivi au saa 9.
Ila si najua kwamba nyinyi ni watoto wa kike. Alafu nta moja kutembea usiku yani inakuwa sio vizuri, dunia imeharibika sasa hivi.
Na hasa nimefikiria kuna kuni zangu pale. Kwa wakati huu zinaweza zikawa zinaliwa hata na mchwa.
Mzee, mimi sidhani kama, yani sidhani, yani sifikiri kwamba bado unatamani kurudi katika yale maisha ya kijijini. Mzee, nimekutoa katika kile kijiji kwa maana sitaki uishi yale maisha tena. Mambo ya kuni, mambo ya nini mzee, yale ilibidi uachane nayo kule. Hapa ni mjini mzee. Kule kijijini unakalia kochi zuri kama ile mzee. Unaishi maisha mazuri kama ulikuwa unaishi kule kijijini. Mzee, huu ndio wakati wako wa kuenjoy maisha ya mtoto wako. Alafu isitoshe, kama unajisikia vibaya na unasahau kabisa kwamba mimi ni mtoto wako, ni dokta.
Sasa baba, si tuna enjoy tu mara moja moja. Tutakaa ndani mpaka lini?
Sikiliza. Sikiliza kwanza, hapo ndo napotea fora hapo. Baba wapi mshikaji wangu? Mimi nina mvi kichwani kusema kwamba nafanania na baba. Au ni kama na age moja. Sikia vipi? Kuelekeza kitu kimoja usio. Unajua mimi nakupenda sana.
Ha.
Sasa kipi cha ajabu hapo?
Ndio amekuwa hayo.
Sikia nikuelekeze, sio kama mtoto au sio? Wewe ni mtu mzima.
Tena.
Umeelewa? Afu ya kwanza unavyoona mimi naendana na ubibi huu, eh? Mimi nipo kwa ajili ya kuchuja tu. Sasa sikiliza, Viki, ukiwa na mimi yani kwanza utaonewa, pili afu nitakuzingatia vikolokolo vyote yani. Hata ile micheruko micheruko yako utapiga chini. Mimi nitakupinda, nitaponda na kila kitu yani, masuala ya perfume nini, kuvaa nini, kula kwako na kwa shilingi ngapi kicha wangu wewe.
Kwa chochote kile ambacho unachojisikia katika mwili wako, niambie mzee.
Lakini Alex, hizo zo kuni unazozidharau wewe ndo zimekukuza mpaka ukafika hali hiyo. Sasa leo hii mimi nikadharau kuni zangu?
Najua mzee, najua umenisomesha na najua mpaka leo hii nipo katika level hii. Na ndio maana nachokuambia kitu kimoja mzee wangu, achana na hayo maisha ya kijijini tena. Sasa hivi anza maisha mapya ambayo uko nayo sasa hivi. Jaribu kuyazoea haya maisha ambayo uko nayo sasa hivi. Mzee, mimi nimechelewa sana leo, kuna kazi natakiwa niwahi kuifanya. Lakini naomba niwahi kwenda kazini. Nikirudi baadaye nadhani tutaongea vizuri.
Sawa, mimi nakutakia kazi njema Alex.
Asante, na wewe pia ubaki salama.
Mama mwenyewe unamjua alivyo mkorofi huyu. Haya, unataka mimi niishi maisha gani?
Sikiliza Viki. Unga yako ndo maskini wangu. Wewe umetoka unaenda hivi. Tuanze.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibwe tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba ili penzi la ba nampenda ba